Kuwepo, hajasoma, hajaiga. Mwenyewe kasogea pale, kasogea pale. Kagusa tu vazi, pap, kapona. Wakati makundi ya watu wanamfuata Yesu, wakisubiri Yesu aweke nini? Mkono. Yeye akashangaza ulimwengu, nia yake haikuwa kwenye kuwekewa mkono. Kwa hiyo kumbe hata wewe mwenyewe unaweza ukaandaa njia yako mwenyewe ya kupokea baraka. Sio lazima niseme, wewe mwenyewe tu ukaandaa njia yako. Ukasema wakati watu wasubiri nabii aweke mkono atamke baraka kwao, mimi hapana. Mimi kama mimi napeleka bati 10. Hizi bati 10 hizi ni imani yangu mbele za Mungu, amekwisha fanya kwenye jambo langu. Ukamaliza hapo. Mwingine kuliko nisubiri mpaka nabii anibariki, acha niende nikashuhudia watu injili. Wakiokoka wawili, hawa wawili wakiokoka, najua Mungu atafanya cha kwangu. Ni njia yako wewe. Mama alishangaza ulimwengu peke yake, njia yake tu, akaenda akagusa vazi akapona. Hivi niambie, ingekuwa ni kanuni, Yesu angekuwa na watu wangefanya tu sharp, semesha pona, anamwacha sharp, anamwacha. Na Yesu alivyo ajabu. Muda utoshi ningewaambia kwa nini mama aligusa vazi. Hilo neno la kinabii leo kwenye Malaki, Agano la Kale, kwamba ajaye atakuwa na nguvu ya uponyaji kwenye mbawa zake. Wale tafsiri Biblia, mbawa walimaanisha sasa ni vazi la Yesu. Kwa hiyo nabii, hayo mambo magumu kidogo, tutajifunza mbele tukikua. Haleluya. Haleluya. Change your circle, badilisha watu wanaokuzunguka. Ukiwa na uwezo wa kubadilisha watu wanaokuzunguka, ni hivi. Sasa hivi ukileta Muislamu kabisa, Muislamu kabisa, nikakaa naye tu hivi, kutokea kwenye Uislamu wake, hata kama sio Mkristo, kutokea kwenye Uislamu wake atasema tu, pamoja na kwamba mimi ni Muislamu, lakini kitu ni kizuri, kitanisaidia kwenye maisha yangu, anakichukua. Anakichukua. Mfano, mimi nilikuwa na mafundi hapo, walikuwa wanakuja hapo wanatukana ni balaa. Yaani kidogo ndio tufanye tusi. Leta hiki na hiki tusi. Kukaa tu hapa. Ili hizo kana ni baba. Mimi katika watu ambao natakiwa nitoe ushuhuda kanisani hata siku moja ni mimi. Mimi nilikuwa na matusi mpaka kero kwa mke wangu. Mwingine kero kwa marafiki zangu. Lakini ile nakaa tu na wewe hapa, nikitukana nashtuka. Nikitukana nashtuka mpaka unajificha kwenye mwili unaondoka. Ikaniumiza. Sasa hivi situkani tena. Nimepona kwa matusi kabisa. Siku kushuhudia injili. Amen. Siku kushuhudia injili. Ile tukana mimi hivi. Siku moja niko kule, fundi wangu, mnafahamu fundi wangu baba, akawa anaongea na simu. Yule alikuwa anaongea naye akamkera. Akatukana, alitukana, mara pale akakata simu, kwanza kumaliza kata simu, akanifuata akaniomba msamaha. Kwa kuogopa kabisa kwamba baba nisamehe, yani nimeudhi, imeniponyoka tu bahati mbaya. Nikamwambia kumbe kilichotokea ni kwamba wewe uliacha matusi ila hajatoka ndani. Uliacha tu kwa sababu tayari mazingira muda wote pamoja, ila ndani haikuwepo. Ingekuwa hayapo hata hiyo isingetoka. Kwa mimi hata kama nikwaza kiasi gani siwezi kutukana, kwani ndani kwangu halipo hilo. Kwa hiyo lipo kwako, ila tu umelihifadhi. Endelea kukaa, kataa hiyo hali itaishi. Juzi juzi ilikuwa ni kipindi muda mrefu. Juzi juzi akaniambia baba, sasa hivi hata kama mtu alikwaza kiasi gani, sana sana kitu tukitaka kuja naziona kigugumizi. Mpige Bwana Yesu makofi, akasema Yesu umetenda. Amen. Amen. Kuna watu hata nyinyi hapa mlivyokuja, mlikuwa hamna imani, yaani mlikuwa mkiombewa, mnasubiri mpaka vitu vitendeke ndio muamini Mungu ametenda. Lakini kukaa muda mrefu pamoja hapa kuambia jamani, imani ni kuwa na hakika na nini? Na mambo atarajiwayo. Unatarajia nini? Biashara kukua. Pokea katika jina la Yesu. Ondoka hapo ukijua tayari imekuwa biashara yako. Siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi sasa hivi una nafuu. Sio kama ulivyokuwa mwanzoni. Kwani mimi nilikuja nikagusa bidhaa yako? Pipi Ivory barikiwa. Pipi kifua barikiwa. Nikagusa mafuta haya. Hapana. Nitamka neno. Katika kutokea hapo ukakuwa imani yako. Unachokisikia kwenye maisha yako kinatengeneza kitu halisi. Fikiria, Mungu anasema hivi, Mungu wangu nisaidie, muda nikimbie sana. Biblia inasema hivi, Mungu aliumba kila kitu kwa nini? Kwa neno. Maana Mungu alisema hivi, alisema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na aliziumbaje mbingu na nchi? Kwa neno, kwa neno. Mungu hajawahi kukaa akachukua kitu, akatengeneza kitu, hapana. Mungu alitokea sehemu ambayo haikuwepo. Mungu akatokea pale. Ai, hujanielewa vizuri. Maana kuna biashara ambayo unayo kwenye akili yako bado haijatokea, lakini ipo huku. Ukitamka inatokea huku nje inakuwa dhahiri. Amen. Unataka kuelewa? Ndoa. Ndoa itamke. Anza kuishi kama mtu aliyeolewa. Ishi hivyo. Ukiamka asubuhi sema, "Shalom mume wangu, Bwana Yesu asifiwe." Hata kama uko mwenyewe, acha watu wakushangae. Ishi maisha ya imani. Mimi na tabia za ajabu. Saa nyingine nikiongea vitu vyangu mtaona kama mimi mtu wa ajabu sana. Mimi naweza niko mwenyewe nikaenda mlangoni. Nikasema mke wangu, natoka mara moja nikuletee nini? Vipi? Haya, bye, nafunga naondoka. Nafanya mazoezi mapema. Wewe ukiniona unaona mimi ni chizi, lakini najua ninachokifanya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na nimejifunza hivyo kwenye maisha yangu. Kwa Kwa wewe unatakiwa utengeneze njia zako mwenyewe kubarikiwa. Mtu mmoja akasema hivi, kama mahali ulipo hakuna mwanga, tengeneza mwanga wako wewe mwenyewe. Kama mahali ulipo hakuna tumaini, tengeneza tumaini lako wewe mwenyewe. Usubiri uje uambiwe hivi, unaweza kutoka hapa. Sema hapana, mimi mwenyewe naweza kutoka hapa. Naweza kutoka hapa. Siwezi kubaki hapa kwenye hali, siwezi. Unatamka mara kwa mara, kinaumbika. Yesu anashangaza mara wakati mwingine anatokea kwa mtu anamwambia hivi, una shida gani? Anazungumza shida yake, anamwambia imani yako imekuponya. Kwa hiyo kumbe yule mtu angekuwa anajua asingemfuata Yesu. Kwa sababu kwa Yesu aliambiwa neno moja tu, imani yako imekuponya. Kwa Yesu ameongezea kitu. Yesu alichokifanya amemtangazia tu kwamba imekwisha. Hapo mtu anaondoka na kweli imekwisha. Kwa kumbe ilikuwa imeshaisha, ila kumbukumbu za jana, hujanielewa. Kumbukumbu za jana ndio ambazo zinamsumbua yule mtu. Lakini angekuwa anajua kwamba tayari imani yake alionayo ni kiwango sawa sawa cha tatizo lake, asingeenda kwa Yesu. Akisema tu katika jina la Yesu nimepona, asante Bwana Yesu, naondoka nikiwa mzima. Amen. Amemaliza. Ishi kama Mkristo anayejua nini maana ya Ukristo. Hatumuoni Mungu kwa macho, tunamwamini kwa imani. Kwa imani naamini Mungu amenitengenezea maisha mazuri. Kwa imani Mungu naamini biashara yangu ni nzuri. Kwa imani naamini afya yangu ni nzuri. Kwa imani naamini mwili wangu hauna ugonjwa wowote. Kwa imani naamini kabisa nimeinuliwa. Kwa imani naamini kabisa mchawi haniwezi. Ni kwa imani, ni kwa imani. Na kutokea kwenye imani na kuwa na uhakika. Haleluya. Hauwezi kuishi kizembe. Tusiwe kwa kuhubiri. Mimi nachukia mafundisho ya kutafsiri Biblia, nachukia. Na mimi nikiona unafundisha au unatafsiri Biblia nitaondoka. Sikai. Uniambie Paulo na Sila wali kamatwa, wakaingizwa gerezani, wakasifu na kuomba. Baada ya hapo milango ya gereza ikafunguka, wakatoka. Na sisi tukiomba kwa imani milango ya gereza itafunguka. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikavisoma mimi mwenyewe na nikaelewa bila hata kuniambia, si ndio? Nataka uniambie historia ya Paulo kwenye maisha yangu inahusiana vipi? Okay, maana yake sasa ngoja mimi nikupe mfano tu mzuri kutoka kwenye historia ya Paulo. Paulo alikuwa na shida, alikamatwa akawekwa gerezani. Walionekana na makosa, si ndio? Wakawekwa mahali. Wakiwa pale wakasema hivi, kuwekwa kwetu hapa gerezani hakusababishi tukae tu tujikatie tamaa. Tungali katika mazingira haya haya ya gereza, acha tuende kumwabudu nani? Bwana. Lengo lao halikuwa milango ifunguke, walikuwa hawajui kama milango itafunguka. Wao walikuwa wanamwabudu Bwana, ila matokeo ya kumwabudu Bwana yakafungua. Sasa nakusaidia uelewe kutokea hapo. Maana yake ni kwamba unaweza kuona biashara yako haina faida, unaweza kuona ndoa yako haiko vizuri, unaweza kuona mahusiano yako hayako vizuri. Katikati ya mahusiano yenye shida, katikati ya ndoa yenye shida, katikati ya biashara yenye shida, kitu gani unachokifanya? Maana kitu ambacho nakifanya kwenye biashara yenye shida, kitu ambacho nakifanya kwenye ndoa yenye shida, kitu ambacho nakifanya kwenye mazingira magumu ulionayo, kitaamua nini kitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukikaa ukarelax, maana yake umezuia jambo kutokea. Mjanielewa vizuri, narudia. Kwa mfano, kama Paulo angesema hivi, acha tukae hapa tusubiri kuhukumiwa, milango ya gereza ingefunguka. Maana waliendelea kujishughulisha katika mazingira yale yale, si ndio? Sasa wewe ukiwa umebanwa na changamoto, unafanya kitu gani? Ukiwa unaona mambo hayaendelei, mambo hayaendi kama ulivyopanga, unafanya jambo gani? Kwa sababu kila jambo unalolifanya kwenye mazingira ulionayo linaamua kitu cha kutokea. Maana kama ukiamua kukaa, umeamua jambo fulani litokee. Kama ukiamua kuendelea katika mazingira hayo hayo, umeamua jambo fulani litokee. Kwa kuliko ukae usubiri mpaka mambo yajisiti yenyewe, bora uweze kuyasiti wewe mwenyewe. Unayasitije kwenye mazingira magumu? Panga mipango ya kuinuka tena. Kwenye kukwama, panga tena kuinuka. Kwenye magonjwa, anza kutoka ukiwa mzima. Usubiri mtu aje kuambia umepona. Jiambie mwenyewe, mimi nimeshapona tayari. Na mimi Yesu ameniponya. Natoka nikiwa mzima. Tangaza uzima, tangaza uzima kwa watu. Katika kutangaza uzima, Bwana anapenyeza uzima ndani yako. Hiyo ndio maana. Hiyo ndio maana. Sasa ukianza kuniambia Paulo akaimba, okay, anaimba. Mimi leo siko gerezani. Siwezi kuimba milango ikafunguka. Siko gerezani. Gereza linatofautiana. Kuna mwingine gereza lake ni ugonjwa, yuko hapo, hawezi kutoka. Ndio gereza lake hapo. Kwenye ugonjwa unatamka nini? Kuna mwingine gereza lake ni kukataliwa. Kila mtu anayemuona anamkataa, haoni faida kwake. Anamuona mtu ambaye hafai. Kila mtu ambaye unakutana naye hakuoni kama mtu wa maana. Ni gereza lako. Kwenye hali hiyo hiyo unafanyaje? Kwa mtu mmoja msomi anaandika hivi. Anasema hivi: nimekataliwa mara nyingi. Watu uliowasogelea wameniona mimi sifai mara nyingi, lakini naamini jambo moja, kuna wengi wanaonisubiria mbele. Acha niendelee kuuza. Kwa hiyo ana kitabu chake anakipeleka, watu wanamkataa, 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 wanamkataa. Katika hali ya kujaribu, akakutana na kampuni na shule ambayo wanahitaji masomo yale, wakachukua vitabu vyake Vyote kwa mara moja, hapo akamwambia kazalisha na vingine tena. Hebu niambie, angeacha baada ya kukutana na watu 10, 20, 30, angepata hiyo tena? Umejaribu biashara ya kwanza imefeli, acha, ubaki hapo hapo. Wenzako wenye akili timamu anakaa anajiuliza, nimekosea wapi? Pale ndo nimekosea. Anainuka tena pale pale, anaanza nyingine tena. Hata kama kelele ni nyingi, yeye anajua kelele moja tu, kwamba mimi najua jambo moja, aliyenipa wazo la kuanza biashara anajua nitatokaje. Naanza biashara yangu, naanza biashara yangu. Hakubali kubaki hapo alipokaa. Hasara ni sehemu ya biashara, kwa lazima ukubali wakati mwingine uende hatua nyingine. Hawezi kufanikiwa tu. Wewe ni nani? Wewe ni mwanadamu, lazima ufanikiwe, umhitaji Mungu. Kwa sababu ukifanikiwa tu, Mungu wa nini? Kwama mahali mwite Mungu, si ndio? Si ndio? Kwa nadhani mimi nabii naombea watu wanainuliwa kiuchumi, wanapata baraka nyingi. Kwa nini mimi nahitaji hela kutoka kwenu ili nifanye kazi ya Mungu? Kwamba lazima na mimi kuna sehemu Mungu anibane ili nimkimbilie yeye, nimwambie Baba, mimi nimekwama hapa, fanya namna, si ndio? Haleluya. Nimekaa sana kwenye point ya watu wanaokuzunguka. Angalia cycle yako. Vitu vinavyo ujasiri wa kufanya vitu. Jambo la tatu, andika kujishusha thamani. Kujishusha thamani. Jambo la tatu, andika kujishusha thamani. Kujishusha thamani. Kuna watu wamejishusha thamani, wamejiona sio wa thamani. Yaani mtu amejiona yeye hafai, kwenye familia hafai, kwenye jamii hafai, yupo yupo tu. Yaani thamani yake ameishusha. Na hii inatokana na either mume uliye naye, familia uliyotokea, mazingira ulionayo. Kama mume aliye naye hakupendi, uwe na uhakika kuna namna fulani wewe mwenyewe umejishusha thamani. Kama mke uliye naye hakupendi, uwe na uhakika kuna namna fulani umejishusha thamani. Kama marafiki zako hawakupendi, uwe na uhakika kuna namna fulani umejishusha thamani. Kwa hiyo ukijishusha thamani unajisababishia wewe mwenyewe kukaa kwenye mazingira hatarishi na magumu ambayo utakosa msaada na utakosa jinsi ya kutoka hapo. Usikubali thamani yako inyonywe na watu. Mtu anakutazama na kutafsiria kesho yako. Yeye ni nani? Kesho yako iko kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayejua. Yaani kuna picha ya Mungu alionao kwa ajili yako. Wewe ni kitu hujaijua. Kwa Kiingereza anasema hivi, there is a giant in you. There is a giant in you. Yaani ndani yako wewe kuna wewe mwingine, na huyo ndiye Mungu anayemtaka. Lakini wewe umemzuia huyo wewe ndani kutoka. Lugha ngumu, narudia. Ndani ya Tina kuna Tina ambaye Mungu anamtaka. Lakini huyo Tina Mungu anayemtaka ili atoke, lazima Tina awe tayari kumtoa huyo Tina. Mama yangu ukikaa naye ukimuuliza kuhusu mimi, hata kuuliza hii picha unaiona wewe hapa. Mama yangu atakueleza tu Dennis mwanae anayemjua, si ndio? Si ndio? Si ndio? Lakini wewe ukiambiwa unielezee mimi, utaelezea picha ya mama yangu, utaelezea hii ambayo unaiona. Kwa ndani ya Dennis kuna Dennis mwingine Mungu amemtoa, ndio huyo ambaye yupo na nyie hapa. Ambaye mama yangu yeye huyo hamjui, anamtambua tu kwamba okay ni mtumishi wa Mungu, lakini hamjui. Ila wewe unapata nafasi ya kumuona kwa ukaribu zaidi. Si ndio? Si ndio? Kwa ndani yako na wewe, ila wewe mwenyewe umejikatia tamaa, hutaki kufanya vitu vikubwa. Fanya vitu vikubwa. Kwa mmoja jana akasema hivi, nilikuwa chuoni, nikiwa kiongozi pale wa maombi. Sasa mwenyekiti wetu akaalika mtu kuja kutufundisha pale. Na tukachukia kwa nini amemwalika mtu bila taarifa yetu. Tulipochukia tukaamua kumsusia susia. Baadaye yule kaka akaja. Yule kaka alipokuja akiwa anafundisha pale, akawa nywele zake amepaka dawa. Nikasema mtumishi gani ambaye nywele zake anapaka dawa? Ah, watumishi siku hizi bwana. Nikampuuzia. Lakini alipoanza kuhubiri, akahubiri vizuri. Wakati anahubiri, Roho Mungu akaniambia hivi, yule pale ni mume wako. Nikaanza kusema, ah, Roho Mtakatifu na utani. Yaani mume wangu anapaka nywele dawa. Na tulikuwa wale walokole wenye wokovu, anazungumza mama, walokole wenye wokovu ule wa karibu na Yesu kabisa yani. Ule unajua wokovu wa karibu na Yesu ambaye mdada akipiga mpasuo kwake ni shida. Na wale walokole, yani wameokoka Petro nyuma kidogo. Petro yupo kwa nyuma kidogo. Wao akitoka tu Yesu wenyewe ndio wanafuata. Yaani ndio kipiga chafya tu, ah, mtu wa Mungu. Ah, shida kwa jina la Yesu ni pepo. Chafya ni pepo. Amen. Kwa katika mazingira hayo akamtazama yule baba akasema hivi, mume wangu hawezi kuwa mpaka dawa. Baadaye baada ya kuisha, yule mchungaji akawa amekaa tu pale pale. Ah, kumbe sasa pesa ya kusafirishia vyombo hana. Mungu akamwambia dada, nenda akatoe pesa mpatie yule kijana. Alivyoenda akatoa pesa akampa yule baba. Yule baba akampa namba zake za simu. Hivi ninavyozungumza ni mke wa yule baba. Wote watumishi wa Mungu. Na mnamfahamu mimi sio mtandaoni, anaitwa pastor, anaitwa Nick Shaboka. Mke wake anaitwa Rose Shaboka. Kwa hiyo Rose amempataje mume wake? Amempata kanisani akiwa chuoni. Alialikwa aje kuhubiri, lakini yeye alimpuuzia kwa sababu muonekano. Akaona kaka mimi mpaka dawa, lakini kumbe ndio mume wako. Sasa na wewe unajipuuzia, unajua wewe sio wa thamani. Kumbe ndani yako kuna kitu kikubwa ambacho sisi kinatusaidia, lakini hujakitoa tu. Inawezekana kuna mtu hapa akiimba tunamuona Mungu, lakini ametulia. Kuna mtu hapa akianza maombi hapa, uwepo wa Mungu anashuka, lakini amefanyaje? Ametulia. Na Mungu alivyo ajabu, hicho kitu hakiwezi kutoka bila ridhaa yako wewe. Lazima uamue wewe. Kwa Kiingereza anasema hivi, There's a giant liveth in you. The time you decide to release him out, he will come and surprise you. Yaani ndani yangu kuna Dennis anayeishi ambaye ndio Mungu anamtaka. Siku nitakaporuhusu Dennis atoke, atanishangaza na mimi mwenyewe. Mimi Dennis atanishangaza. Mimi kuna baadhi ya vitu nafanyaga, baadaye nakaa naangalia hivi Mungu pale nimefanyaje pale. Basi hivi na yaani akili yangu kawaida inajiuliza. Kwa mfano siku ambayo naenda sehemu, napaki gari hospitalini, hapo namwambia nimekuja kumwombea mgonjwa chumba namba 1. Yaani kutokea nyumbani, Mungu ameniambia nenda hospitali fulani, chumba namba 1, kamwombee mgonjwa, kuna mgonjwa yuko pale. Natembea naenda mpaka pale, namuona mgonjwa, ambaye namuona leo ni askofu, rafiki yangu. Namuombea pale. Namaliza, nataka kuondoka, Mungu ananiambia lala. Narudi naweka mambo yangu sawa, narudi nalala. Leo hii Mungu amenipa rafiki mzuri ambaye mimi namuita rafiki. Yeye huko sijui, lakini mimi namuita rafiki. Amen. Lakini nakaa najiuliza hivi mimi ni mtu wa namna gani? Yaani nimesikia sikiaje nikatoka nenda mpaka chumba namba 1 nikamwombea mtu, Mungu amenituma. Hivi mimi ni mtu wa namna gani? Mtu akapona. Kwa hiyo na wewe ndani yako kuna mtu ambaye yumo na atakushangaza nawe mwenyewe. Amen. Atakushangaza nawe mwenyewe kwa ukuu wake. Maana ni mtu mkubwa, lakini wewe umemzuia, umembana, unataka kumwachilia atoke huyo mtu. Na hicho ndio kinachochelewesha wewe kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa sababu utakaposema hivi, huyu anaishi ndani yangu, nataka atoke sasa, aishangaze dunia. Trust me, trust me, trust me, utawashangaza wengi. Utawashangaza wengi. Watu wote wakubwa wanaofanya vitu vikubwa duniani, sio kwamba waliamka wanavyo, walianza tu. Unaamua tu. Kama kuna mimi niliamua, okay, mimi nampenda Mungu, lakini nitamwabudu peke yangu? Hapana. Hebu acha nitengeneze sehemu niabudu na watu wawili watatu. Nikafungua sehemu ya kwanza, wawili watatu wakaja, tukaona hapafai, tukaenda kwingine, wale watatu, tukaona hapafai. Baadaye nikasema, niwe na kwangu sasa. Nimekuja nimeanza, niko hapa. Na wewe pia inawezekana ukaanza na ukatoka, inawezekana. Lakini wewe mwenyewe umejichukulia kawaida tu. Ndugu, ugonjwa ulionao huwezi kufanya ukaona hatima yako ndio mwisho. Hapana, una hatima kubwa. Lazima upone na shida kwa wengine. Useme jamani, una shida gani? Una figo? Ah, tatizo la figo. Bali nilikuwa nalo Mungu ameniponya. Kwa wakati mwingine magonjwa yakija, matatizo yakija, ni shuhuda kwa ajili ya watu wengine kuinuliwa zaidi. Sasa usifanye kukaa tu hapo ulipo ukasema tu imekwisha, imekwisha, imekwisha. Okay. Pointi nyingine andika ya mwisho, tumalizie sasa. Jambo lingine ambalo linaua confidence ya kuendelea ni kukataliwa na watu uliowapenda. Kukataliwa na watu uliowapenda. Kukataliwa na watu uliowapenda. Kukataliwa na watu uliowapenda. Kuna watu wako hapa wanakoma kwenye maisha kwa sababu ya kukataliwa na watu. Unakuta mume wako ni mtumishi, lakini mwanamke ndio kwanza unaona utumishi wake. Unamwambia hivi, nani mtumishi? Akitoa utumishi unatoka. Wewe mume wangu kabisa. Majibu yako haya, wewe ni mtumishi kweli wewe? Ah, wapi? Kiburi chote hiki mtumishi gani wewe? Hamna mtumishi wowote. Hao wanaokuita watumishi ni hao tu. Lakini hamna mtumishi wowote ndani yako, si wewe mtumishi. Utumishi na maskini wote huu? Ah, wewe sio mtumishi kabisa. Utaombeaje watu wainuliwe wakati mwenyewe maisha yako yako hivi hujainuliwa? Amen. Utatokaje hapo? Wewe mwenyewe hapo ulipo maisha yako ni ya kubembeleza. Hujui hata unaishiishije. Hapo ndio ni mtumishi. Kabla hujawa mtumishi kuwaombea watu wengine, hebu kwanza muombe Mungu abadilishe maisha yako. Akishabadilisha maisha yako, hata ukienda kwa wengine ukiambia ni mtumishi wa Mungu, watakuamini. Huyo ni nani? Hiyo ni sauti ya nani? Ya mwanamke kwenye ndoa. Anamwambia mke wake. Hebu niambie wewe kama ndio wewe mwanaume, utatoka kwa ujasiri ukajitangaza kwamba mimi ni mtumishi? Kwa mkweli utaweza?
Nabii mkubwa yuko hapa.
Eh?
Useme nabii mkubwa yuko hapa.
Ah, huwezi kabisa. Lakini vipi katika hali ya kiatu chako kinaachama namna hii? Katika hali ya sura yako ni moja au koti lako ni moja au shati lako ni moja, katika hali hiyo hiyo mke wako anakuambia, mume wangu, wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana, upo wakati wako utainuka, utakuwa kwenye viwango vingine. Unamwambia mke wangu, lakini mbona maisha ni magumu? Anakuambia, ah, ni leo tu. Yaani nakwambia hivi, mimi nikikuangalia hivi naona utumishi mkubwa ndani yako, wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Kama uamini, nenda kafanye kazi ya Mungu uone, nenda kafanye kazi ya Mungu uone. Hebu niambie ukweli, hata kama ulikuwa umekata tamaa, sauti ya mke ikikwambia hivyo, mafunuo yanakuja yaje? Mafunuo yatakuja tena makubwa. Kinachoua hatima za watu wengi ni watu wao wa karibu. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani mimi naweza nikamharibu huyu binti huyu hapa. Naweza kumharibu huyu kwa mume wake, asisikize mume wake, asisikize mimi maisha yake yote. Nikishajua udhaifu wa mume wake ni upi, hamkubali, hamsifii, hampi mapenzi mazuri. Mimi nikasema kama nabii, acha nimpe yale ambayo sio dhambi. Nikampa upendo ule wa kimungu mzuri, nikamsifia vizuri, nikampa nafasi ya kufanya vitu vizuri. Akishaiona thamani yake, inaweza kupanda.
Mume wake akikohoa na mimi nikikohoa, anakimbia kwa nani? Huo ndio ukweli kabisa, yani wewe huwezi kupinga. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kinachokujenga wewe uwe imara kwenye vita sio silaha ulionayo, ni maneno ulionayo. Kwa sababu vita yako wewe sio ya mwilini, ni ya rohoni. Kwa hiyo unatakiwa ujazwe maneno ya rohoni, yajae kwenye ufahamu wako kwamba mimi siwezi kupigwa, mimi siwezi kushindwa, mchawi hawezi kuniroga. Wakati mmoja anakuambia hivi, wachawi wamekuroga, ndio maana uko hivyo ulivyo. Alafu mchungaji anakuambia wewe huwezi kurogwa, wewe una hatima ya kimungu wewe. Huwezi kuishia njiani. Hata kama wanaroga ni kwa sababu ya ukubwa wa hatima walionayo. Ila mimi nakuhakikishia ukitoka hapa utashine. Wewe mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Usikubali kuishia njiani. Wakikuvunja mgongo, wakikupindisha mdomo, enda kumtukuza Mungu. Ukitoka hapo, nakwambia utakuwa na ushuhuda mkubwa sana. Wewe binti akiiva vizuri akitoka hapo, huwezi kuishi kwa mume wake tena. Kwa wengi mnashindwa kufanikiwa sio kwa sababu hamna vitu vikubwa ndani yenu, vipo. Shida ni nini? Watu waliowazunguka. Shida ni nini? Kukataliwa, maneno mabaya mnayoambiwa, hamna mtu ambaye kuwatia moyo. Kuna magonjwa mengine kwenye miili ya wanadamu hayahitaji maombi, hayahitaji dawa, yanahitaji kutiwa moyo tu. Basi unaona mtu ana shida ya moyo, ana shida ya moyo, mchukue tu, mweke sehemu yenye muziki mlaini mzuri, mpe chakula kwa wakati, hakikisha anaoga. Amen. Anaoga vizuri, anakula kwa wakati, anapata sehemu anapumzika vizuri. Baada ya siku mbili tatu kapime moyo kama una pressure tena. Hakuna. Sasa wewe umekaa kidogo, mke wako akija tu, mume wako akija tu huko, yaani sio nikuolea nini? Yaani sio nikuolea wapi? Sijui, yaani sio nifunikwa nini sija. Yaani sio ulikuwa umeniroga, mimi na sio ulikuwa umeniroga. Mimi na wewe mwanamke wa namna hii, mke gani wewe? Sioni tu thamani wako kwa maisha yangu. Yaani nasikitika watoto wangu nimezaa na mtu wa ajabu ajabu. Wewe unatofauti na mbwa. Jamani, hayo maneno hata kama ni wewe, huo moyo utakuwa na nafuu kweli? Hauwezi kuwa na nafuu. Lakini ukipata mtu anakuambia hivi, yaani wewe hebu smile. Ah, yaani wewe ni mzuri. Da, I say. Ukismile sasa unakuwa vizuri sana. Hebu tembea. Ah, yes, Mungu anajua kuumba. Wow. Yaani wewe sasa na huo mwendo wako, ukienda kumtumikia Mungu, Mungu atapata heshima sana. Usikubali kukaa hapo. Sasa anza kusimama wakati wa kusifu, pita pale mbele, cheza. Hayo ukicheza ndo kabisa. Yaani ukicheza unapendeza vizuri sana. Sogea pale mbele, cheza kwa kujiamini. Usiangalie mtu anasema cheza, mchezee Bwana. Amen, amen. Akafurahi. Akaanza kidogo kidogo siku ya kwanza. Siku ya pili, jamani mpigie makofi, mfalme amecheza vizuri, mkampigia makofi. Siku ya tatu mtaona na vipaji vingine ambavyo alikuwa hajaonyesha. Si ndio? Alikuwa anaweza kunengua nengua vizuri, anaweza kunengua nengua kiroho roho ile. Unajua kuna kunengua kiroho ile bila madaha, hadi bila dhambi, ananengua vizuri ile nzuri ya Yesu ile. Sasa anaanza tu jamani angalieni huku, sisi tuko na nguo hapa. Ataendelea. Kinachoua hatima zetu ni watu kutuzunguka sisi. Hata mimi ukija kuniambia hivi nabii, mfano sasa hivi nimekomaa, nishapigwa mikuki mingi sijali tena. Wewe ni nabii, yaani wewe unatumishi wowote, yaani wewe mtu wa kawaida sana. Mimi kutazama hivi, yaani mtu watumishi kina fulani, hao ndio watumishi. Yaani amshinda wewe ukajiongea nao. Ingekuwa kipindi kile, nakwambia tu kweli. Na hivi speakers tuchangiwa na kanisa, nachukua tu napiga bei vizuri, hela yangu mfukoni, fungu la 10 kwa mchungaji fulani na kana kula neno. Kwa sababu kinachoumiza kwenye maisha ni maneno. Yakobo anasema hivi, yeye apendaye siku njema maishani mwake auzuie ulimi wake usinene hila. Hebu jiulize, yaani kama unapenda siku njema, siku iwe nzuri, kazi yako ni moja tu, kuzuia ulimi wako. Unajitamkia nini wewe mwenyewe? What are the words that you are speaking to yourself? Ukikaa peke yako unajiambia nini? Maneno gani unajiambia? Kuna mtu ameshajiambia hivi, yaani mimi ni wa kukataliwa, yaani mimi ni wa kuumwa tu, yaani mimi ni wa kulala watu. Ndivyo inavyokuwa. Lakini ukisema hivi, wewe, mimi siwezi kuishi hapa. Katika vitu ambavyo mimi naaminigi ninyi mliokaa hapa ninyi. Ipo siku ukipata nafasi kukaa na mimi kama baba alivyosema pale. Yaani si ukipata nafasi ya kukaa na mimi hivi, unaenda kusimulia kijijini kwenu. Nimekaa na nabii au mtaani kwenu pale. Nimekaa na nabii, yaani nimekaa naye dakika 5 tumeongea, nabii amenishika mkono, nafurahia. Hata sipotokea, lakini nimekiri hivyo. Na mimi unadhani tabaki hapa? Kwa kukiri hivi, tainuka. Tainuka. Hata kama sifikie kiwango cha kwenda kusimulia majirani zako. Lakini sio yuko dakika zangu mbili. Unajua nimeheshimiwa sana. Siku moja akachukua vijana fulani kaenda nao sehemu kula. Savoy pale. Kaagiza chakula kizuri kweli, wakala wakashiba. Watu ambao walikuwa wanajiona tu ni watu wa kawaida tu wanakuja kufanya kazi na kuondoka. Siku sina habari, niko nimekaa na mafundi wengine, na nyewe mafundi. Wakasema jamani, sisi tunaongea lakini tumewazidi kitu kizuri sana kimoja. Sisi tutoka hapa na nabii mpaka Savoy, kabisa chakula tukaa pamoja. Yaani watu walikuwa wanashangaa vijana gani? Hapo cha ajabu sababu siku ya kuvaa vizuri, amevaa tu kawaida kama mtu wa kawaida kama sisi tu. Maana angevaa vizuri tungeogopa ogopa kama sisi tu. Yaani jamani sisi tumejua watu tofauti sana.
Niliposikia nikasema kumbe jambo dogo linagusa maisha ya mtu mpaka anajiona amethaminiwa kiasi hicho. Sasa vipi mimi nikwambia wewe mwanangu, kwenye mapepo wewe ingia pale kwa mchawi kafungue biashara yako, kaanze pale. Wakati mwingine anakuambia hama hapa fanya, anakuambia baki hapa hapa, ongeza na bidhaa zingine. Alafu unaona matokeo. Utabaki utaacha kumtukuza Mungu? Lazima mtukuze Mungu. Amen. Haleluya. Hivyo ndivyo inavyoua watu hatima zao. Jumapili ijayo nitaanza kufundisha mapema sana. Saa, kwa sababu sitamani tuwe tunafika saa 9 kama hivi. Jumapili ijayo nitaanza kufundisha mapema sana kama nitakuwepo kwa neema ya Kristo, na mimi nitakuwepo. Saa 5 kamili nitakuwa na masaa mawili ya kuzungumza mpaka saa 7 na stop. Nitazungumza nguvu ya ulimi kufanikisha hatima yako. Ni somo moja la maana sana. Nguvu ya ulimi, ulimi ule uliopewa. Jinsi nikwambia hivi, kwenye mwili wako na mfumo unao kuponya wenyewe. Si ndio nikwambia hicho kitu eh? Sasa Jumapili ijayo nakufundisha ulimi una mchango gani kwenye kutengenezea maisha mazuri. Yaani mimi naona hivi naishi hivi. Ni matokeo ya maneno ambayo nimejitamkia miaka mingi. Najitamkia kila leo, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mhubiri wa Mungu, mimi nitasimama mbele za watu kuhubiri. Najitamkia tu nikiwa sijui hata kama nitafika, lakini nimefika. You become what you say. Nikwambia juzi, nikwambia hivi. Ile picha unayoiona kwenye ufahamu wako, ukiendelea kuiamini ile picha unayoiona na ukiendelea kufanya juhudi, utakuwa vile unavyojiona. Kwa hiyo kama unajiona amen huku, badilisha mapema. Amen. Kama unajiona mke wa pili huku, badilisha mapema. Kama unajiona mjane huku, badilisha mapema. Kama unajiona mgonjwa huku, badilisha mapema. There is a great future ahead of you. Kuna future kubwa mbele yako, kuna hatima kubwa mbele yako, ipo mbele za Mungu. Jamani, Mungu sio hadithi, Mungu ni reality, Mungu ni halisi. Amen. Mungu ni halisi. Na Mungu amefanyika kuwa halisi ili umuone, sio kwa sababu hawezi kuja kwa njia ya wazi kama hivi. Anaingia ndani ya Dennis Chubili. Alafu anakuja kukwambia hivi, badilisha mfumo wa maisha nikubariki. Anasema ni baba ameongea, ni prophet. Ah, prophet. Mungu amezungumza na wewe. Amen. Amen. Check your lifestyle. Check it. Check around your lifestyle. Is your life good for God? Is your life favoring God? Kama Mungu amekupa kabaraka kadogo hapo, fungu la 10 utoe. Akikupa milioni 2. Kuna mama mmoja akasema hivi, baba naomba uniombee, Mungu aninue kwenye uchumi, nimtolee. Nikamwambia, kabla ya kuinua kwenye uchumi mtolee. Kwenye kidogo umefanya nini? Kwa sababu kwenye kidogo ndio unapata picha, ukiwa na kikubwa utafanya nini? Si ndio? Mimi nakwambia mwanangu, mimi nakwambia hizi siri ya kwamba hivi, ukitaka kumwona Mungu alivyo wa ajabu, Mungu ni noma, Mungu ni ajabu, Mungu ni noma, Mungu ni hatari. Jaribu kwa njia ya kazi yake. Mpende tu yeye na kazi zake. Yaani wewe mpende tu na kazi yake. Mwambie Mungu mimi nakupenda wewe, alafu napenda na kazi yako. Mimi na biashara ya kufanya, lakini kwenye akaunti 400,000. Kuliko 400,000 niiweke tu kama akiba. Akiba kwanza kwa ajili gani? Niko na wewe sitaumwa, niko na wewe sitapata matatizo. Acha lakini niitoe kanisani ifanye kazi. Afu ndani Mungu atachokifanya. Soma Malaki, Malaki anasema hivi, nijaribuni kwa njia hiyo, muone kama hivi Mungu mpaka anakuambia hivi, nijaribu. Nijaribu. Mwanamke alitoa senti ngapi? Kwanza ni baada ya kutoa ishia pale. Yesu alisema hivi, mwanamke ametoa kuliko kama Yesu bosi ametamka hilo neno. Kwa hiyo mwanamke ametoa kuliko wote. Nadhani Yesu kumbariki. Yesu alimbariki, ndio maana story yake haijaandikwa tena pale. Nikuulize swali moja. Yule mwanamke aliyempelekea Yesu mafuta ya inaitwa alabasta, mafuta ya gharama, perfume ya gharama ambayo ukiconvert na mabilioni ya hela, milioni karibia milioni 12 nadhani, chupa moja tu hivi. Chupa moja milioni 12. Nadhani ni upi? Sio Biblia yako vizuri. The same woman, mwanamke huyo mmoja ambaye alitoa senti 2. Yesu alimbariki, baadaye akaja akampaka Yesu mafuta. Watu wengine wanachanganya wanasema ni kahaba. Kahaba ni yule ambaye alikuja akamfuta na nywele zake. Amen. Try my God and see. Just try my God. Jaribu Mungu wangu. Mungu aliyekuumba ndio Mungu anayemtumikia mimi. Aliyekupa wewe afya njema ndio Mungu anayemtumikia mimi. Jaribu, mjaribu yeye, mwambie Baba mimi nakupenda. Funga Jumatatu, funga Jumanne, funga Jumatano. Muombe, muombe, muombe kwenye biashara yako. Muombe kwenye kazi yako. Alafu mletea watu kanisani. Hubiria watu kanisani hapa. Mungu asipokuinua mtukane. Nakwambia kwa ujasiri kwa sababu unajua hawezi kuacha kuinua. Hawezi kuacha. Hawezi kuacha. Labda kama una maisha yako ya hovyo. Lakini Mungu anamwamini mimi, ninamtumikia mimi kama Nabii Dennis kijana. Nimemuona kwa macho yangu. Nimemuona akibadilisha hatima za watu. Kuwa kama Ayubu. Ayubu anafilisiwa kila kitu. Kama anasema hivi, nilikuja duniani nikiwa tupu, nitaondoka nikiwa. Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakuwahi kumwazia Mungu kwa upumbavu. Eti wewe hasara tunaanza kusema Mungu mbona umeniacha? Mungu anataka mtu, wewe unamwacha Mungu.
Sio kama Mungu amemwacha mtu. Mungu amwachaki mtu, mtu anamwacha Mungu. Mungu yupo. Ndio maana anafanya.